Naam, hujambo na karibu. Hii ni AckyTalksPodcast na hii ni episode nambari 3. Mimi ni AuclandMudu, sauti ni moja nzito na yenye ujazo wake. Karibu sana katika podcast yetu ambayo tunazungumza mambo mengi ya entertainment, social na sports pia. Na ukiachana na episode ya kwanza ambayo tulikuwa na Shaidi the video director photographer, na ile episode nambari 2 ambayo tulikuwa na mwanamuziki wa hip hop. Leo nipo katika episode ya 3 na nipo na mgeni ambaye yeye ni moja kati ya madirekta wa filamu na ama movie za kibongo lakini pia za kimataifa, na utakwenda kumfahamu pia kupitia AckyTalksPodcast katika episode yetu ya 3. Nikukumbushe wewe ambaye unafuatilia AckyTalksPodcast, lakini pia kwa wewe ambaye ni mgeni, tunapatikana kupitia Anchor, Spotify, Pocket Cast, Breaker, Radio Public, Overcast, Google Podcast. Kote huko unaweza kwenda kutusearch na kupata kusikiliza kazi zote ama episode zote ambazo zinapatikana ndani ya AckyTalksPodcast. Tuko kuna share link ambayo utakuwa unaitumia hiyo kutufikia katika Google Podcast yetu, ambayo ndio njia rahisi zaidi kwa watu wengi kusikiliza podcast yetu. Na ndani ya nyumba kama nilivyokuambia, nipo na Saburi the film director kutoka Bongo, na yeye bado ni chipukizi, anakwenda kufanya hizo shughuli zake. Bwana Saburi, karibu sana kwenye show.
Asante sana Aki kwa kunifanya ni part of this show today and I think people will enjoy.
Yes, poa poa. We will all enjoy the show. Sasa Bwana Saburi, kuna mtu ambaye anasikiliza podcast yetu muda huu angependa amtambue vizuri zaidi Saburi ni nani, anajihusisha na nini, anafanya nini zaidi, wakufahamu wewe kama mgeni wa episode ya 3 siku ya leo.
Kwa majina kamili naitwa Saburi Ismail Saif au unaweza kuniita Sabzi, ndio nickname yangu hiyo. Yeah. Mi ni mtoto wa tatu na mwisho katika familia ya Mr. Saif. Yeah. Kwa sasa nasomea film and television arts katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa hivi naingia mwaka wa pili. Yeah.
Safi sana mzee wangu. Bwana Saburi ni last born. Ila natumai hauna zile tabia za last born hivi. Lakini pia nikupongeze kwa kuwa ama kuwepo katika chuo kikubwa Tanzania, the UDSM. Sasa wewe ni mwenyeji kule Mwanza, hivi unafikiri ni kitu gani kinawapa umaarufu zaidi watu wa Mwanza?
Well, Mwanza kama Mwanza ina vitu vingi sana ambavyo vina upa mji huu maarufu mwingi sana. Umeona? Mainly kuna samaki. Umeona? Samaki kama samaki ina play role kubwa sana kuipa Mwanza jina kubwa. Kingine ni the beauty of the rocks. Unajua mawe yalivyokaa huko ni tofauti na sehemu nyingine, yani mawe yamekaa kiaina. Unaweza kuta jiwe moja kubwa afu chini yake ambayo limeshikia jiwe kubwa kadogo. Umeona? Yani mawe yamekaa kiajabu ajabu. So nayo pia inatupa umaarufu pia wa mji huu. Kingine ni the history. Mwanza ina historia kubwa. Ina historia nyingi sana. Nyingi nyingi sana. Kuna the Bismarck Rock pale, napo kuna historia iko pale. So ni vitu vingi ambavyo vinaipa Mwanza umaarufu mkubwa na kujulikana sehemu fulani kwamba ina vitu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Naam, safi. Bwana, hiyo ndiyo Mwanza, na ndio huko ambapo anatokea Saburi. Kama umevutiwa naye unaweza kwenda na kuyashuhudia hayo yote, mambo ya samaki, mawe na nini fresh. Bwana Saburi, wakati unakuwa kuwa hivi kuna vitu gani ambavyo ulikuwa unakipenda zaidi kuvifanya na labda hata familia yako ilikuwa ikitazama na kuona kwamba kuna kitu fulani kipo ndani yako au unaweza kuja kukifanya baadaye, lakini ukijicheki sasa hivi uko katika industry nyingine ya filamu na kule ambapo labda ulikuwa unatamani ama familia yako ilikuwa inatamani kuone haupo, unafikiri ni kwa nini pia haupo huko?
Toka nipo kwa mdogo nilikuwa napenda sana sana kuwa engineer sana, mtu asikwambie. Hata wazazi wangu pia walikuwa wanajua kwamba huyu mtoto anakuja kuwa engineer kwa vile nilikuwa navifuata. Nilikuwa nafuatilia sana channels nyingi sana ambazo zilikuwa na mambo ya science, umeona, Discovery Channel na channels zingine zingine hizo. Umeona? So nilikuwa naangalia sana, nafuatilia vitu vyote vya science, mambo ya engineering, nilikuwa vitu niviangalia. So kila mmoja alikuwa anaamini kwamba anakuja kuwa engineer. Lakini vitu vilikuja vika change hapo katikati.
La saba ndo nilianza kudiscover my talent. La saba, sababu la saba ndo darasa ambalo nilianza kuandika vitabu. Yeah, nilianza kuandika vitabu kuanzia darasa la saba. Najua it's shocking sababu la saba, mtu anauliza la saba umeandika kitabu, how comes? Yani unajua, lakini la saba ndo nilianza kuandika kitabu changu cha kwanza kabisa. Yeah, so ndo vitu vikaanza kuchange pale. Niliingia form 1, the same thing, nikaandika mpaka nafikia form 3, ndo kila kitu sasa kaonekana kwamba wazi kwamba siko tena na ambition na science. Hiyo ni kwa sababu gani? Tunaweza kuuliza kwamba kwa nini imetokea hivyo, na wazazi wangu wauliza kwa nini imetokea hivyo. It's because nilifollow my heart, sikufollow my mind. My mind was thinking about science, lakini my heart was thinking of the talent ambayo nayo, ambayo it's writing. So nikafata moyo. Moyo ndo uliniambia kwamba follow the writing thing, hii ndo ya kwako. So nikasema naenda huku, ikabidi niambie my parents kwamba na dump science. Yeah, and they understood. And ambacho nafurahi ni kwamba nimekuwa blessed na wazazi ambao wanaelewa kwamba mtoto anahitaji kitu fulani, mwachie akifate, sababu yeye amekiona kabisa kwamba akifanya kile kitu atafikia at stage fulani. So ile kuanzia kwenye story writing ndio ilikuwa the linkage of coming to film and television. Yeah, so ndio hiyo mpaka sasa hivi nasomea film.
Bwana, safi sana. Anazungumza hapa na mmoja kati ya watu ambao leo hii wangekuwa katika ambition za kuwa maengineer. Safi, haina shida. Na lakini pia tunapata kujifunza kwamba wakati mwingine inabidi tuangalie tunapenda nini, mioyo yetu inatamani kufanya nini na nini, ndo pia tunakuwa katika sehemu ambazo ni salama zaidi katika maisha yetu. Ndio maana Bwana Saburi leo hii yupo katika kitu ambacho anakipenda. Safi, imekaa poa. Bwana, siku moja hivi nilikuwa napiga piga story na washikaji zako fulani hivi ambao pia ni watu wako wa karibu zaidi. Sasa nilivyokutaja tu walikusifia sana kwamba wewe ni mtu poa sana, unajitoa, huringi, hujisikii, lakini pia una ushirikiano mzuri kwa kila mmoja. So mimi nataka kufahamu nyuma ya haya yote kuna siri gani ambayo ipo?
Well, hapo rafiki yangu hamna siri yoyote. Yaani hamna siri yoyote hapa katika hilo swala. It's just that kwamba that's the way I am. Yaani ndivyo nilivyo. Umeona? Yaani napenda sana kujitoa kwa watu wengine. Napenda sana kujitoa sababu ambacho tunapigania na hawa watu ni kitu kile kile. Umeona? Yaani we are fighting for the same thing. Umeona? Maana napenda sana kujitoa kuona people, yani watu wana succeed kwenye kitu fulani. Unaweza kukuta nakijua kitu fulani, kwa nini nianze kuringa? Yaani nikijua kama nakijua afu nianze kuringa. No, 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 no. We have to share. Tuna share. Though utakuta labda tutashare lakini itakuwa ni different na the way ambavyo ilitoka itokea, lakini nimejaribu kushare na watu fulani kitu fulani. So siwezi nikaanza kuanza kuringa, umeona? Unajua the world is rotating, umeona? Sababu siku na siku shangaa nikiringa sehemu fulani hapo nakutana na jamaa ambaye nilimringia yuko pale kwenye ofisi kubwa, alafu mimi nakuomba kazi pale. You know, it doesn't make sense. So lazima tujishushe. Mimi mwenyewe napenda sana kujishusha. Najishusha, nakaa poa na watu, nafanya hiki na hiki, tunamaliza, the end. Yeah, ndio maana I think ndio kitu ambacho kinanifanya sana kuwa na marafiki wengi sana kwa muda mfupi. Yaani napata marafiki wengi wengi sana kwa muda mfupi. I think it's the things ambazo hawa watu ambao nimekutana nao wamekwambia. Yeah.
Safi, na hongera pia kwa kuwa na moyo huo, lakini pia tunakuombea uzidi kwenda katika njia hiyo. Sasa mzee wangu, wengi tunaona kuna ile Wonderbase, na ni moja kati ya vitu ambavyo tunakuona unaviposti, unavishare na nini. Watu wengi wangekuwa na maswali juu ya hiyo Wonderbase. Inadili na nini, na ina mpango gani, au ipo pale inafanya nini, kuna kitu gani zaidi ambacho kipo katika Wonderbase?
Wonderbase kama Wonderbase. Wonderbase ni production company, umeona, ambayo ina deal in producing films, podcasts na television shows na web series pia na web films at the same time. Yeah, that's about Wonderbase. Alafu Wondermore Live. Wondermore Live ni show.
ambayo iko ndani ya WonderBase. Yenyewe ni show ambayo ina deal na talents ambazo zinapatikana in various universities in Tanzania. Ila ilikuwa inatakiwa i debut miezi iliyopita, lakini vitu ambavyo viliingiana hapo katikati ikabidi ikanseliwe kidogo. So next time, I think next year, hii Wondermo Live itakuwa active. So ni Wondermo Live ni show, alafu WonderBase yenyewe ndio production company.
So kupitia hiyo WonderBase, watu wameandaliwa nini hivi karibuni, lakini pia wapi watapata kuziona kazi ambazo zimeandaliwa na WonderBase?
Kupitia WonderBase tumeandaa vitu vingi sana, vitu vingi sana, na uzuri tumepanga kwa miaka kuviachia hivyo vitu. Kwa mfano mwaka huu tuna show moja ambayo tutaiachia ambayo inaitwa Totally Insane with B, yenyewe itaanza kuruka December. Pia mwaka kesho kuna show inaitwa, ni limited series yenyewe inaitwa The Lies Underneath, itatoka mwaka kesho. Na pia kuna shows nyingi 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 sana, kama kuna Girl Magic, kuna Tales of Avi na shows nyingi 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 sana ambazo zinaendelea kutoka, zimeshaandaliwa na WonderBase pia. So watu wajiandae tu kuwa entertained, kulia, kucheka, kila aina ya emotion ambayo hizo shows zitakazo hapa. Na watazipata kupitia website yetu ambayo sasa hivi iko under construction, itakuwa ni streaming website. So website ikishakamilika, then hizo shows zitaingizwa huko, watu wataanza kustream kupitia kule kwenye website yetu. So wajiandae tu.
Bwana, safi sana. Hiyo ndio WonderBase, na kuna kazi nyingi sana ambazo nyingi ni filamu zimekuwa zimeandaliwa kupitia hiyo WonderBase. Unaweza kufuatilia kazi zao mara tu baada ambapo website yao hiyo itakuwa imekwisha kukamilika, na utakuwa ukistream kazi zao kwa maana ya kuzitazama wakisha kuziweka huko. So tujiandae, na ambapo itatokea hivyo basi tutakuwa tunapeana update pia kupitia AckyTalksPodcast. Sasa Bwana Saburi, unapenda sana kufuatilia movie za wenzetu, nikiwa na maana ya zile za kimataifa za nje ya nchi yetu kuliko labda hizi za ndani. Unafikiri ni kwa nini hasa?
Ni kweli napenda kufuatilia movie za nje kuliko movie za nchi yetu. Nina sababu nyingi sana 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 sana, lakini nitataja sababu chache tu na si mbili. Ya kwanza ni dynamism. Umeona? Dynamism. Na pili ni techniques. Yeah. Tukiongea swala la dynamism, movie za nje ukiziangalia since walivyoanza kufanya filming, film zao za kwanza hizo, utaona kwamba kuna some sort of changes. Yani movie zao haziko static, they change kuanzia the themes mpaka kuendelea huko. Yani haziko at the stable state. Unakuta hii film iko hivi, ila ukienda kupande mwingine unakuta unaweza kuta ina the same theme, lakini ile theme imekuwa exaggerated au imekuzwa ikawa kubwa zaidi kuliko ile film nyingine. Umeona? So hii ni dynamism ambacho sisi katika most of our films tunakosa. Umeona? Film zetu za huku zinakuwa zinakosa dynamism, yani they all look the same. Tunajaribu labda kuchange the title na nini, lakini unakuta zina theme ile ile moja, ile theme haikui, yani hai exaggerate, yani inakuwa haina mbwembwe fulani kuitofautisha na movie nyingine. Umeona? Yeah. Alafu kingine nimesema kuhusu technique. Movies za nje zina technique nyingi. Wale wanatumia technique ili ku bring out the information ambayo sisi viewers tunahitaji kuona. Umeona? Unaweza kukuta the use of the camera, labda the use of the angles, the use of the color grades, kufanyaje kufanyaje, umeona? So wale wanakuwa na maana pia. Lakini katika movies ambazo ni za kwetu unakuta hatuna ile kitu, yani hatuna the use of the techniques. Sisi tushazoea kwamba tuna shoot, tunamaliza, tunatoka, tumemaliza, work complete. Lakini hatuangalii the techniques zinakuwa zina maana gani to the audience. Ndio maana unakuta mara nyingi napenda sana kufuatilia movies za nje because they have something. Yani unaangalia sema, why did this director alitumia hiki? Au huyu director of photography kwa nini alifanya hii kamera ikalala hivi? Umeona? Those vitu kama hivyo unavikuta kwenye film za nje, huwezi kukuta katika film za ndani. Maana unakuta mara nyingi nafuatilia sana movies za nje. Yeah, na nimekuwa very addicted.
Sana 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 sana.
So kwa kutazama tu hizo sababu ama changamoto pia zinaweza zikasimama kama changamoto ambazo umezitaja hapo juu ya movie hizi ama filamu za kibongo. Nataka kufahamu ni kitu gani kikubwa unafikiria kukifanya kwenye industry ya filamu nchini Tanzania.
Nachofikiria kufanya kwenye film industry in Tanzania ni kubadilisha the whole game of film making kabisa. Yani kubadilisha game nzima, yani unaibadilisha, yani unaidestroy, una make another new thing ambacho nakifikiria kukifanya. Sababu bado tukisema kama tuendelee kufanya kitu fulani, itaonekana bado tunafanya vitu vile vile, inaonekana vitu kwa kwenye scrap work. So ambacho nakuja kukifanya hapa ni ku bring up the new game. New game unaibringije sasa? Unaiput katika hali gani? Ni kupitia genre, kupitia story, kupitia actors, kupitia nini, yani hivyo. So I'm thinking of changing the game. And the game na nilipofikia katika stage hii, naweza kusema niko na 1% changing the game. Kwa mfano ukiangalia the film Broken Bridge, you will see the difference. Yani utaona tofauti kati ya film fulani na film fulani. Useke this thing hivi, yani is different sana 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 sana. So I'll change the game of film industry. Tutaenda kwenye next level.
Vijana wengi ambao bado wanasoma mambo ya filamu na television, ukiwemo na wewe mwenyewe kwa upana wake zaidi, unafikiri ni changamoto gani kubwa mnakuwa mnakumbana nazo zaidi kwenye hii industry?
Changamoto ninazopitia ni nyingi sana, nyingi nyingi sana. Though zingine zitakuwa nje ya uwezo wangu, sitaweza kuzitaja, ila changamoto ni nyingi. Nitaongelea tu changamoto moja, ni time management. Umeona? Unajua sisi bado ni wanafunzi, unaona? Tunasoma. So unakuta kuna time unashindwa kujigawa uende wapi. At that time kuna kwenda darasani, umeona? Na kwenda kufanya kitu fulani ambacho ni your dream, kama kwenda kushoot. Umeona? So unashindwa kujigawa uende wapi? Uende darasani au ukafanya kitu fulani. Yaani hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo unakuta tunapitia sisi ambao tunasoma film. Huwezi ukajigawa. So unakuwa inakufanya uchague kitu kimoja kwamba where will you go? Unaangukia wapi? Darasani au kwenda kufanya shooting? Umeona? Sometimes utasema basi na utasacrifice kimoja. Lakini una sacrifice kimoja una lose huku. Huku na sacrifice hiki una lose hiki huku. So hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo mimi labda na wengine tunapitia sana sana katika film making na kwenye industry hii pia ambayo tuko tunaipambania kuifikia.
Sawa, safi. Nafikiri imekaa poa sana hiyo. Sasa nataka nikuhamishe kidogo kwenye vitu vyako vyote unavyovimiliki, ni kitu gani hasa hauna utani nacho kabisa? Yani ukiona kinaguswa guswa ama kinachezewa hivi unakuwa hauna utani nacho kabisa, unakuwa upo nacho makini sana. Ni kitu gani?
Hapo sasa ndo penyewe kama nataka tugombane katika kitu changu ni uguse PC yangu. Kwa kweli PC ndio kitu ambacho nakithamini sana sababu ni kifaa ambacho kimebeba vitu vingi. Yaani kimebeba all the documents ambazo nishai kuzifanya kupitia scripts nini nini na nini, zote zimo ndani ya PC. Ndio maana mara nyingi sana huwa sipendi sana mtu aiguse PC yangu, umeona? Sababu mtu anaweza akagusa akafanya kitu fulani, hey, PC kazimika, PC imezimika. Alafu unakuta hiyo siku unatakiwa ufikishe script ya watu. PC imezimika, unafikisha script ya watu. Sasa inakupita ndugu yangu. So PC yangu kwa kweli, hapana. Huwa ina limit ya kuguzwa. Ndio mtu anaweza kaja sema nini nini, na tunaona anafanya kitu gani na mimi namwangalia anafanya hiki, anafanya kumaliza anasepa. Ila kuguswa guswa sana watu wengi, hapana. Huwa sipendi sana iguswe, yani ichezewe ichezewe hapo.
Safi, poa, haina shida. E bwana, PC ama personal computer, wengine wakifahamu kama laptop ya Bwana Saburi, ni moja kati ya vitu ambavyo ni hatari sana kwa afya yako kama utakuwa umegusa bila ruksa yake. Ni moja kati ya vitu ambavyo hataki viguswe ama kuchezewa kabisa. Sasa Saburi, kama ambavyo tunaelewa kwamba mambo mengi sana siku hizi yamekuwa yakihitaji zaidi maarifa, ujuzi, utundu utundu na nini. Nataka kufahamu kwa upande wako, ukiachana na masomo yako ambayo unasoma, Ni kitu gani kingine kinakusaidia kuongeza maarifa, ujuzi na hata utundu wako ambao upo nao ili kujifunza na kufika mbali zaidi katika industry ambayo upo?
Kwa kweli internet ndio master wa kila kitu changu. Umeona? Yaani vitu vingi ambavyo huwaga navifanya na kupatia information pia huwaga natolea kupitia internet. Umeona? Huwa na google kitu fulani nakiona kinafanywa hivi, na naingia YouTube naona wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya wana kitu gani, wanaenda wanapachika hiki na hiki na hiki, umeona? So the internet nzima ndo huwa ndo sehemu ambayo inanipa maarifa zaidi kuachana na darasani. Yeah, ile ndio imecarry kila kitu ambacho nakifanya. Naangalia makorokoro yote kule. So yeah, internet inanisaidia.
Bwana, hii ni AckyTalksPodcast na ndio ambayo unaendelea kuisikiliza hapa muda huu. Nipo episode number 3 na nipo na Saburi, yeye ni film director kutoka Tanzania, na tunakwenda kupiga story mbili tatu toka hapo ambapo tumeanza hadi hapa tulipofika, na tunaendelea kupiga story zetu. Lengo ni kujifunza, kupata burudani, lakini pia kutanua wigo wetu wa mawazo na fikra tulizokuwa nazo. Lakini pia kupitia maneno yake yeye mwenyewe Saburi, umepata kumsikia kwamba sehemu tofauti tofauti unaweza kuongeza ujuzi na juhudi ambazo upo nazo, lakini pia na maarifa. Na moja ya vitu ambavyo amevitaja ni internet. Wewe kama kijana ama mtu yoyote ambaye unasikiliza podcast yetu muda huu, unaitumiaje internet kama faida ama kama sehemu ya kuongezea knowledge, ujuzi, maarifa na vitu kama hivyo? So jitahidi kufahamu umuhimu wa internet kwa ajili ya mambo mengine muhimu kama hayo. Sasa Bwana Saburi, kuna mtu hana interest sana na mambo ya filamu wala kufuatilia movies, na kwa sasa anasikiliza podcast yetu hii na anakusikia pia. So unakuwa unajifunza nini ama unakuwa unafaidika na nini zaidi kwenye hizo movies ambazo unakuwa unafuatilia ama series na nini, ili hasa hata yule ambaye anakusikiliza hivi sasa kupitia AckyTalksPodcast avutiwe na kile ambacho wewe unakifanya. Nini faida, nini umuhimu wa kufuatilia movies, kutazama filamu na nini, anafaidika nini ama atapata umuhimu gani kupitia hizo filamu? Jaribu kunyoosha kidogo.
Films zina mafunzo mengi sana rafiki yangu. Na mafunzo mengi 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 sana. Though tunajua zina advantage moja kuu ambayo ni kuentertain, lakini deep inside zina mafunzo mengi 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 sana. Mi kupitia film nime learn new tactics sana. Tactics nyingi za kufanya when I'm going to make my own films. Umeona? Kupitia techniques fulani, the use of the angles, kupitia sehemu fulani, kufanya hiki, kufurisha hivi, kupeleka huku, kukata kona huku, umeona. Zote hizo ni kupitia film. Na pia filamu kama filamu imenisaidia kwenda kushape my life sana. Yaani hapo siwezi nikakudanganya. Kuna series inaitwa 13 Reasons Why. Ni kati ya series ambayo imenishape maisha yangu na kubring up kitu ambacho kinaitwa kwamba tusikilize watu pia. Umeona? Umeona mtu mimi huwa napenda sana kumsikiliza mtu. It's because of that series. So movies pia zina carry vitu vingi ambavyo mtu akiangalia ata learn. Sio tu kumwentertain kucheka kufanyaje, lakini atajua vitu fulani kabisa amekipata leo kwenye film fulani alivyoiangalia. So na wasii ambao hawaangalii film, please try kuangalia film. Yaani filamu ni kama vile kitabu vile vile unaposoma kitabu. Umeona? Though ile tu inakuwa ni kwenye visual way, ila ajaribu kuangalia film pia. Ata learn vitu vingi sana.
Naam, sasa ukiwa kama moja ya vijana madirekta wa filamu Tanzania wenye mipango mikubwa sana, unawashauri nini hasa vijana wengi ambao wapo tu mtaani au hata wale ambao bado wapo kwenye masomo na wanatamani siku moja na wao kuwepo kwenye industry hiyo ambayo upo hivi sasa, unawashauri nini hasa?
Cha kuwashauri tu vijana wenzangu na ambao wako mtaani ambao wanapenda sana kufanya film, wapambane sana, wapambane. Film industry sio industry ambayo ni rahisi. Mtoto anaingia anafanya kina kutoka. Hapana. Ni industry ambayo inahitaji moyo wako ufunguke. Yaani moyo wako ufunguke useme kwamba nataka kufanya kitu fulani, it's in my heart. Umeona, utakifanya. Yaani apambane juu chini, sacrifice everything ambacho unakijua kwa ajili ya hii industry.
Umeona? Kingine ambacho nitawashauri ni kuwa na teamwork. Film haikamiliki kwa mtu mmoja. Lazima iwepo teamwork. Na maana ukiangalia katika movie za mambele unakuta kwenye end credits unakuta na watu wengi wengi sana. Umeona? Ile ndio teamwork pia. Ile teamwork ndio imeproduce ile filamu. So without teamwork you won't be getting a film. Hautapata filamu. Umeona? So tupambane, tufanye teamwork, produce kitu kimoja kizuri. Yeah, film isn't easy kwa kweli, kama nilivyosema mwanzo, sio easy. So lazima tu hustle, hustle hard.
E bwana, wewe ambaye unatamani siku moja kuwepo katika industry ya filamu ama movies, unaweza ukachukua ushauri huo wa bwana Saburi. Sasa Saburi, nataka nikuulize swali lingine kidogo. Saburi anapenda nini zaidi kwenye mambo ya entertainment, social, sports na nini? Najua tumezungumza zaidi kwenye movie, filamu. Nataka kufahamu nje ya movie, ukija kwenye upande wa entertainment, social na sport, unapenda nini?
Mr. Aki, hapo umenigusa. Yaani hapo umenigusa. Kwenye swala la entertainment, I say napenda music. Kuachana na film, napenda muziki sana, sana, yaani naupenda muziki. Ila pia napenda kufuatilia news sana. News za mastar, nini, nini, hivyo, yani sana. Lakini music, I same to, yani mtu asikwambie, napenda muziki sana, muziki. Yani unaweza kukuta saa ingine nimejifungia tu chumbani, sauti yangu yenyewe mbaya. Yani nimejifungia tu chumbani, napiga hapo muziki, najirusha rusha humo basi. Napenda sana muziki kwenye swala la entertainment, kuachana na movie. Ila kwenye sport rafiki yangu. Sina undugu na sports kabisa. Sina undugu na sports. Sijai kuwa rafiki wa sports na sitakuja kuwa rafiki wa sports.
Sasa mzee wangu, ni kitu gani ambacho unafikiria familia yako ikikiona kwako, kama hatua ambayo utakuwa umeipiga, hiyo familia itakuwa imefurahi zaidi, hasa kwenye hizi harakati zako ambazo upo nazo hivi sasa?
Familia yangu itafurahi sana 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 pale ambapo dreams zangu ambazo nilikuwa ninazo kuhusu film zitatimia. Especially kwenye kuchange the game. Yeah, watafurahi sana sababu it's something ambacho nakipambania every single day, every single hour. Umeona? Huwa silali haki kabisa, huwa ninakesha kwenye swala la script writing, naandika, naandika sana, naandika sana. So yani siku nyingine nika change the game kupitia vitu ambavyo naviandika, I say my family will be proud sana, yani will be proud, watafurahi sana sana sana, yani watafurahi to the extent mpaka basi, sababu mimi nisha promise kwamba I'm going to do this, I'm going to change it, na ni lazima nitai change whatever it takes.
Safi, na naamini pia mtu yoyote angefurahia hilo. So kuna wale watu ambao wanapenda kusukumwa sukumwa ama mpaka waone milango imefunguka tayari ndio washtuke na kuanza kufanya jambo fulani bila ya wao wenyewe kuonyesha nia ya kujitoa na kujituma zaidi kwenye hilo swala. Hawa watu huwa unawachukuliaje wewe, na kupitia podcast yetu wajifunze nini kutoka kwako?
Ninachoweza kuambia ni kwamba kwa hii century hii sasa hivi hakuna mtu ambaye anakuja kufungulia huo mlango ambao unausubiri ufunguliwe. Yani utasubiri sana. Yani hamna mtu ambaye atakuja kufungulia huo mlango. Namaanisha nini? Ni kwamba lazima uamke toka kitandani, nenda kafungue mlango mwenyewe. Na unafunguaje mlango wenyewe? Kupitia creativity ambayo unayo. Umeona? Fanya kitu ambacho mtu hajawahi kukifanya. Ukisha kukifanya kile kitu mtu akaja kukiona, atajua kwamba okay, huyu kafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Mlango unafunguka, unakuwa umeufungua wewe mwenyewe. Umeona? Yaani haiwezekani, kwa mfano, haiwezekani mimi labda mimi ndo boss, nimekaa wewe uko umelala kitandani, unasubiri mimi nije nifungulie mlango, nasema kwa hey jamani, natafuta kitu hiki na hiki na hiki. That is impossible. Haiwezekani. Lazima wewe uamke ukafungue ule mlango, ule boss ukutane naye hivi na hivi na hivi, mfanye hiki na hiki. That's the proper way of succession. Na unasema life is not easy. Unajua life haijaenda kwenye straight line hata kidogo. Yaani maisha hayanyoka.
Lazima upite sehemu kuna mabonde, utaanguka, utarudishwa nyuma, utafanyaje, utafanyaje. Hiyo yani hii njia unaopitia ndio njia sahihi ambayo inakuja kufanya uje ufungue mlango. Lakini ukija kusubiri mtu aje kufungulia mlango, utasubiri sana. So hustle, kama nilivyosema mwanzo, ni hustle hard. Yeah, fungua mlango mwenyewe, fungua mlango wa dunia mwenyewe. Yeah, hicho ndicho ninachoweza kuambia.
Sasa ndugu yangu Saburi, tukiwa tupo ukingoni ukingoni hivi, ni kitu gani kilikufanya uyachukie kabisa mapenzi?
Da. Aki una maswali rafiki yangu wewe. Da. Ila frankly speaking, mimi siachukii mapenzi hata kidogo. Siachukii kabisa, sababu love is the universal language. And popote tutakapokutana, tuta speak the language of love. So siwezi nikachukia kabisa hata kidogo. Wala mtoto wa watu mimi sichukii.
Kweli tukisema tufuatilie, ni kweli utasema hivyo? Bwana poa, safi, haina shida. Bwana, mi nafikiri time imetutupa sana, na kama muda wetu utakuwa umetuishia hivi, na sitakuwa na la ziada zaidi, japo maswali bado ninayo mengi sana kwako Bwana Saburi, lakini kwa sababu ya time mimi niseme na kushukuru sana Bwana Saburi kwa time yako na ushirikiano wako mkubwa ambao umeonyesha leo katika AckyTalksPodcast, na hii ilikuwa ni episode number 3. Wewe ambaye ulikuwa ukisikiliza na unaendelea kusikiliza na kufuatilia AckyTalksPodcast, nikwambie asante sana kwa kuendelea kutusupport na kutusikiliza, na wewe unakuwa na mchango mkubwa sana wa kufanya tuzidi kusikilizwa katika platform nyingi na tofauti kupitia tu wewe unavyotusikiliza, lakini pia kupitia podcast yetu utapata kujifunza, kuburudika na kujifungua kwa mambo mengi zaidi. Bwana Saburi, shukrani sana kwa kufika kwenye show, na nimefurahi pia kupata ushirikiano wako, nimefurahi kupata maneno yako yenye busara ambayo kupitia hayo watu ambao wanapenda kusikiliza AckyTalksPodcast watakwenda kuyasikia na kuyafanyia kazi. Asante sana Bwana Saburi.
Asante sana Aki na timu nzima ya Aki Talk Podcast kwa kunipa chance kubwa sana ya kushiriki katika kipindi chenu pendwa, yani kipindi ambacho nakifurahia sana kukisikiliza. And I think kwa ambao watakuja kusikiliza episode hii watajifunza vitu vingi, watajua vitu vyangu vingi ambavyo nimeshavitaja huko mbele, and more and more and more and more watavipata. Yeah, asanteni sana.
Bwana poa, fresh, haina noma. Na niseme tu kwa niaba ya waandaaji wote wa AckyTalksPodcast tunasema asante pia kwa time yako. So kwa kuwakumbusha tu watu ambao wanasikiliza podcast yetu ambao pia wangehitaji kukufahamu zaidi na kukufuatilia wewe pamoja na kazi zako pia kupitia Wonderbase, wanataka kupata mawasiliano yako, lakini pia kufahamu kupitia social networks wanakupataje ili pia waweze kuwa karibu na kazi zako ambazo unatarajia kuziachia.
Kwa ambao watapenda sana kunifuatilia na kunifahamu zaidi, wanaweza kaingia Instagram na kusearch my Insta name, it's Sabzy, ni ITSSABZY. Yeah, wataniona pale. Huwa najibu DM pia. Yeah, so unaweza kan check DM, tuka talk more. Yeah, maisha yanaendelea.
Oh yeah, huko ndio unaweza kupata Saburi, lakini pia na kazi zote ambazo zitakuwa chini ya Wonder Bezi. Hii ni AckyTalksPodcast. Niseme asante sana kwa time yako toka mwanzo katika ile sekunde ya 00 hadi hapa ambapo tunakwenda kufunga rasmi kipindi chetu cha AckyTalksPodcast. Hadi next time, mimi ni AuclandMudu, unaweza kuniita sauti nzito yenye ujazo wake. Nitakwenda kuambia katika episode ya 4 tutakuwa na mgeni gani katika nyumba yetu ya Talks Podcast. Tunasema let's talk. Asante sana. Unaweza pia kutufuatia kupitia mtandao wa Instagram at AuclandMudu ama AckyTalksPodcast, utakwenda kutupata. Lakini pia kazi zetu utakwenda kuzipata kupitia Google Podcast ukiandika tu AckyTalksPodcast, ama kwa linki ambayo ipo tu katika bio yetu kule Instagram at AuclandMudu, unaweza kugonga ile linki na ikakufikisha huko na kwenda kupata kusikiliza episode zote zote ambazo tumekuweka kule. Hii ni AckyTalksPodcast episode number 3. Episode number 4 inafuata